Na mimi nakwambia hivi, nabii amekutapeli shamba lako, nenda kadai. Hujanielewa nilichokiongea bado? Nasema hivi, yule nabii, nasema hivi, yule nabii aliyetapeli nyumba yako, nenda kadai, kwa sababu alikwambia ukinipa nyumba yako bibi yako atapona, na bibi yako hajapona, baba yako hajapona, na nyumba ulitoa. Nenda kadai. Nakupa akili, tafuta wakili wa serikali ama wa kibinafsi, nenda kafungue mashtaka kwenye mahakamani, kwenye mahakama halali ya Jamhuri ya Muungano. Nenda kamshtaki nabii, ametapeli mke wako, ametapeli shamba lako, nenda kamshtaki, usiogope. Wana kawaida ya kutisha watu ya kwamba utakufa, na kuambia hautakufa, nenda kamshtaki. Nilikuwa Dar es Salaam, mama mmoja ametapeliwa na mganga muhuni kabisa, amechukua pikipiki zake 12. Huyo mama alikuwa manager wa benki, ana pesa zake, amestaafu, amefungua miradi yake, ana mradi mkubwa pale nyumbani ukafa. Yule mganga amekula pesa zake, kana kwamba haikutosha, akachukua na katoto kake kakike kamganga akakaleta kwa yule mama, eti akalishe, akavishe, akasomeshe. Niko Dar es Salaam, nimebeba injili isiyochakachuliwa wala isiyo na scratch, nikamhubiri Yesu. Wakaniambia wenyeji wangu, ngoja tukupeleke mahali, yuko mtu ana shida, anahitaji hii injili. Nikafika pale, mama akaniambia, mimi nina matatizo, matatizo yangu ni makubwa, mimi nyama sili, hata mtu akija na nyama mlangoni, mimi huko chumbani, wale wazee wale walioko kichani wananiambia nyama imeingia. Mama na maisha yenye mateso. Tukamuuliza umedhulumiwa nini? Anasema mganga amechukua gari yangu, amechukua shamba langu, amechukua pikipiki zangu 12. Nikamwambia mchungaji mwenyeji, twende kwa mganga. Tukamfuata mganga. Mganga tulipofika pale, wapakwa mafuta wa Bwana, tumejaa nguvu za Mungu, tunamwambia ama zako ama zetu. Tunakuja na mamlaka halali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, na tunakuja na mamlaka halali ya serikali ya mbinguni. Unarudisha pikipiki zote, unarudisha na gari, unarudisha na shamba. Kakijana kadogo kanatetemeka namna, kanatetemeka namna. Halafu yule mama aliniambia kitu cha ajabu sana. Ndio maana sitaki kumtaja na sitaki kutaja mkoa, kwa sababu ni lazima tuwe wasiri wa maisha ya watu, lakini nitumie ushuhuda huu kuwafungua watu wa Tukuyu. Anasema kale ka kijana ambako ninaweza kutosha kukazaa, kalikuwa kanakuja kanalala kwenye ghorofa langu hiki, kanalala hapo juu, kanakula pesa zangu, kananiambia ili dawa ifanye kazi, dawa ile inapitia kwenye maungo yangu ya kike. Nilikavulia nguo kale ka kijana, kakalala na mimi kama kulala na Mungu, kananiambia ndio dawa inaingia. Alo, tulikuwa na hasira kiasi gani? Yaani kama si bwana vinasemaga nitakugeuza nyau sasa hivi, utakuwa nyau wewe. Tukachukua pikipiki ya kwanza, tukachukua pikipiki ya pili, tukachukua pikipiki ya tatu, pikipiki 12 tukarejesha, tukanyang'anya na shamba, tukabeba na shamba, tukanyang'anya na gari, kalikimbia, tukarudisha na mtoto wake. Binti anaendelea na maisha ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia nenda kashitaki, kafungue kesi mahakamani, nimetapeliwa na mganga, kadhulumu shamba langu. Nenda kwa wakili au utarudisha shamba lako. Hiyo ndio injili inayohubiri, injili ya marejesho. Yesu atarejesha walivyokupora, Yesu atarejesha walivyokunyang'anya. Sema amen. Weka mikono yako juu namna hii.